Kuacha dhihaka na mambo ya usimamizi wa sheria. Watu wengine sasa wanauliza kwani ina madhara gani? Kamanda ameeleza hapa kwamba namba ile kama tochi yetu ya ofisa wa polisi anataka kupiga picha kujua kama hii gari ni genuine au vipi, umbali wa karibu mita 50 haisomi, lakini namba zile nyingine inaweza kamera ikafanya nini, ikasoma. Sasa tukiruhusu hivi, maana yake mtu anaweza akampora mtu gari akaweka namba ambazo haziwezi kutambuliwa na jeshi letu la polisi. Kwa hiyo tukakuta watu wameingia kwenye madhara. Kwa hiyo ni usalama wa wananchi wenyewe na mali zao ndio kipaumbele chetu cha kwanza kama wizara yenye dhamana ya kusimamia usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo tuwatie shime polisi kwamba madam jambo hili limekiukwa na mmeshatoa taarifa, hizo wiki mbili mlizotoa zinatosha kabisa, wala naibu waziri siwezi kuongeza. Sana sana ningesema zipunguzwe, kwa sababu na niwasihi, nimeona pia madereva wa serikali pia wanadiriki kufanya hivyo. Yaani we gari ya serikali unamuendesha kiongozi, unapata muda wa kuchepuka mtaani ukaingiza namba kinyume cha utaratibu, hilo ni kosa kubwa sana. Na mimi ningedhani kwenye hili waajiri wangelichukua kama ni kosa la utovu wa nidhamu. Umepewa namba za kawaida alafu unaenda unabadili. Sasa vinavyotuvutia macho vinaweza kuwa vingi, lakini kama vinakiuka sheria hatuwezi kusema tuna entertain tu. Kwa hivyo mimi nikushukuru kamanda wa polisi wa kikosi cha usalama barabarani na kwingineko kote, ambacho pengine nitawashauri katika kulitekeleza ili msiharasi watu, mwelimisha atoe, ataki alazimishe kutoa. Lakini isiongozane na matusi, kejeli na kadhalika. Vile vile baada ya kufika huko, yule dereva aliyechukua gari akaenda akabandika namba za aina ile, aende kwa utaratibu huo kimya kimya akazibandue na kuturejeshea namba zile ambalo ile gari limesajiliwa. Ni kwa usalama wa Tanzania, ndo maana jeshi la polisi limeguswa, kwa sababu watu wengine wabaya wanaweza kupitia hapo, kwa sababu wanajua hizi namba haziwezi kutambulika na mifumo yetu. Nawashukuruni sana.